Naandaa kutoka hivi kwenda kazini. Halo. Nzuri nzuri. Ah, umefika mzigo? Ah, haina shida, mimi nakuja dakika chache nakuja, nitakuwa nishafika hapo. Ah, sasa hivi mwambie nisubiri asiondoke. Ah, sawa. Hamna taabu ndugu yangu. Sasa mke wangu, acha mimi nichukue vitu vyangu mimi niwahi. Uniandalie ile mizigo yangu sababu safari nitaondokea hapa.
Hebu subiri kwanza mume wangu. Umeona ulivyovaa?
Nini tena?
Ngoja subiri nikurekebishe.
Nivaa vizuri tu mke wangu.
Umevaa vibaya.
Ah. Sasa unajua nina haraka, huu mzigo ni kwa siku nyingi umekwama, sasa leo ndio umetoka. Kwa hiyo lazima niuharakishie ili ipango pale ikae vizuri.
Alafu hili shati mimi sipendi uivae. Alafu nimekuwekea pale na singlet, lakini unavaa hivyo hivyo bila singlet.
Ah, unajua nina haraka alafu singeende juu joto. Mara nyingi nikivaa hii na sweti sana. Kwa hiyo ndio maana napenda nivae nijiachie mke wangu. Shukuru.
Hapa
Sasa acha mimi niwahi vitu vyangu zile vile.
uko hapa.
Nini tena? Asante. Asante. Haya, basi mimi nikuache. Baadaye.
Haya mume wangu.
Haya.
Bye mume wangu.
Mbone, Mbone mwanangu, njoo nakuita. Kaa. Hivi kaka yako unamfikiriaje sasa kuhusu yule mkewe? Tangu alivyomuoa mwaka huu wa 5 hana mtoto wala mkewe hana hata mimba ya kusingizia. Na mimi ndo nishazeeka, umri wangu umeshakuwa mkubwa.
Yaani mama, mimi mwenzako yani hapa nina furaha, yani kukuona tu unaniuliza hilo swala. Yaani mwenzako nimesikia roho yangu imefanya mama muite mwanao mwambie. Ah, tunye tunajisi kuwa na vishangazi. Huko kwingine marafiki zangu nakwambia watembea na vishangazi mama. Mama ukipita mule ndani unafunguliwa tu basi na wifi. Wifi karibu, hata kitoto akipigi kelele.
Nitamuita,
Eh,
nasema nitamuita.
tatizo lako mama, unamuogopa ogopa mwanao, sijui.
Tangu alivyomuoa mke yule, ana mwaka wa 5 mpaka sasa hivi hana mtoto, hana mimba. Nimwogope nini?
Ah.
Nitamuita, nitamuita, nasema na yule mkewe tasa, tasa, hata mimba hana, mwaka huu wa 5.
Ndio. Yaani tena sasa hasa. Ehe. Mama yani ndio hivyo. Mimi mama yani wewe tu fanya mwite mwambie. Mwenyewe ni shati. Ah. Yani sijui kaka kafungwa yule. Hata kwa kafungwa mwanao mama mwambie, mfungue mwanao.
Nitamuita na nitamwambia.
Mwambie.
Odi. Hiyo karibu yako inasaidia nini? Inasherehesha nini sasa? Karibu kuja kunipokea mtoto. Mama karibu. Karibu anti. Sasa wewe karibu karibu gani?
Wifi, unaongea maneno gani wewe?
Lazima niongee. Na tena sasa ninakwambia, we kazi yako humu ndani umekaa tu mama. We kazi yako kula na kujaza choo. Tumechoka. Mwanamke wewe. Uone vibaya ile tumbo lako basi siku moja tujenge kulige limevimba. Tutafurahi. Sasa kwa taarifa yako, nimekuja kupata taarifa.
Mumeo akija mwambie anaitwa na mama, tena akifika tu haina haja kukamana, hata akikaa hakuna mnachokifanya. Aje nyumbani anaitwa. Unanenepeana tu, unafutuka tu. Ulikuwa hivyo wewe. Aka tumechoka. Unanawili tu. Tumechoka.
Yaani hata yule nilikuwa namtegemea sasa hivi amenigeuka. Nilijua hata anaweza akanifariji akanitia moyo. Yaani sasa hivi anaamua kunitolea maneno machafu kama haya, maneno mazito kiasi kwamba siwezi kustahimili moyo wangu.
Vipi? Mbona uko hivi?
Mbona amekuja hapa, amenitukana, ameniambia mimi tasa sizai, najaza choo tu humu ndani.
Kwambia tasa,
Ndiyo,
mlianza anza vipi mpaka mkafikia huko?
sikumfanya chochote. Amekuja amegonga mlango, nimemkaribisha tu kwa furaha. Nashangaa mwenzangu akaanza kunitolea maneno mazito kama hayo. Yaani kaniambia maneno kiasi kwamba mpaka nimejisikia vibaya.
Habari mama.
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Za siku.
Salama.
Ndio nimekuja mama.
Nimekuita.
Ndio.
Nasema hivi, tangu ulivyoanza kumuoa mkeo mpaka sasa hivi mwaka wangapi?
Ndio. Miaka 5 mama takriban.
Aha, tangu umoe miaka 5. Kama una miaka 5 mpaka sasa hivi sisikii kinyele mle ndani wala nini, sisikii wewe wala nini. Mwaka huu kumbe wa 5. Wakati mimi unaniona ni mzee, unaona nataka nipate mjukuu, lakini una miaka 5 mjukuu sijapata hata mmoja.
Sawa mama, ni jambo la Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anapanga lini tupate mtoto. Ikifika muda atapatikana tu mtoto. Ni kuomba dua zenu mama.
Mkeo tasa. Nasema kwamba mkeo tasa. Mkeo tasa. Mwaka huu wa 5 hata mtoto mmoja bado hamjapata. Kivi?
Mama, mke huyu ulinichagulia wewe na mimi nampenda kweli. Ni dua zenu tuombeeni, tutapata mtoto mama kwa uwezo wa Mungu.
Nasema hivi, mkeo tasa. Huyo mtoto utampata kivi? Kama nimekuchagulia mimi mke, nani nakuachisha mimi mke? Nasema umuoe, umuache, uoe mke mwingine. Nataka nipate mjukuu. Nimeshazeeka mpaka sasa hivi hata mjukuu mmoja sina. Nataka mke mwingine ili niweze kupata mjukuu mimi. Si unaniona nimeshazeeka mpaka sasa hivi sina hata mjukuu mmoja.
Sawa mama, alifanyia kazi.
Na nakwambia kabisa uyafanyie kazi hayo ninayokuambia, uyafanyie kazi. Uyafanyie kazi.
Mama, unaona sasa lawama zote zinakuangukia wewe. Pengine hata usingemchagulia huyo mke, sasa tungekuwa tushapata wajukuu, tushapata mjukuu na mimi nishapata shangazi.
Sasa kama nimemchagulia mimi, na mimi ndo ninayomwachisha. Amuache aoe mke mwingine nipate mjukuu. Umenielewa?
Haya, ngoja tuone. Lakini lawama zote zinakuangukia wewe.
Na nakwambia atamuacha. Atamuacha. Kama sijamzaa mimi humu tumboni mwangu, labda sio, lakini atamuacha. Ndio.
Shoga yangu we. Mwenzako nina jambo langu mimi.
Jambo gani tena hilo?
Lakini yani sijui nikikwambia utanielewa wewe.
Wewe niambie tu. Kama zuri nitakuelewa, kama baya sitokuelewa.
Haya, mwenzako nyumbani kwetu nakwambia. Nyumbani kwetu mama hatukakueleweki. Nyumbani kwetu mama kuna waka moto. Yule wifi yangu yule Ipti. Ipti mama hazai.
Eh?
Ipti mama ni tasa. Basi kakaangu nakwambia amechachuka.
Fadi huyu?
Fadi huyu huyu kakaangu. Huyo mamangu ndo usiseme, yani mimi ndo kabisa. Yaani hata sitaki kumsikia. Kwa hiyo sasa sote hapa tunataka watoto. Kakaangu anataka mtoto. Mama yangu anataka mtoto. Mimi ndo usiseme. Kwa hiyo yani, lakini wewe mimi sijui kama utanielewa wewe.
Ongea tu.
Nakuomba shoga yangu, nilikuwa naomba uwe wifi yangu.
Mie tena.
Wewe huyo huyo.
Sawa, mimi nimekubali, nikupinge tena besti wangu mimi.
We. Basi shoga yangu. Kweli.
Mwenzio navyoitamani ndoa. Yaani hata sasa hivi. Acha kabisa.
Basi shoga yangu sijali kwa sababu wewe unajua ushai kutoa mimba hapa mtaani hapa. Basi mimi najua wewe lazima utazaa. Ngoja mimi niende nikatie chumvi kwa mamangu. Shoga mama unakuwa wifi yangu. Siku sio nyingi Fahadi anakuwa mmeo.
Ngoja nikusaidie shoga.
Bosi,
Naam.
mzigo wetu ule juzi ule tulitumia Juma kule Morogoro kule.
Ndio. Ndio.
Mzigo akatuma jana. Alafu mwingine umeondoka leo asubuhi leo kuelekea Mtwara huko. Asema kesho muda wote hela atatuma. Bosi,
Ndio.
mbona uko mbali sana vipi kwani?
Juma amesema?
Juma yule wa Morogoro yule mzigo ulienda juzi ule. Hela akatuma jana. Alafu kuna mwingine ule ulienda asubuhi kwenda Mtwara, asema hela atatuma kesho muda wote.
Mkeo tasa, mwaka huu watano hata mtoto mmoja bado hamjapata. Kivipi?
Bosi naongea nayo.
Mke wangu. Umesema Juma ame
Juma akatuma hela jana.
Ndio.
Mzigo ulienda juzi ule. Alafu kuna mwingine ule ulienda asubuhi kwenda Mtwara, asema hela atatuma kesho muda wote.
Aha.
Ndio.
Basi sawa. Sawa, basi kama ni hivyo haina shida hiyo.
Sawa sawa.
Haina tatizo.
Sasa mbona bosi?
Ndio.
Mbona uko mbali sana vipi?
Amna, kawaida.
Ah, sio kawaida yako ninavyokujua. Tofauti sana yani. Leo umebadilika. Kwani kuna nini kwani?
Hiyo ni kawaida. Hakikisha tu biashara zinaenda vizuri.
Mauzo yanaenda vizuri. Mauzo yanaenda vizuri, haina hata shida. Sasa sema kitu kimoja. Hapana bosi huko vizuri. Wewe nenda kwanza. Alafu kesho muda wote utakaokuja tutaendelea na hesabu zingine.
Basi sawa, haina tabu. Mimi ngoja nifike hapo. Ila uwe makini.
Najua.
Uwe makini kidogo kibiashara.
Sana.
Haya.
Asante.
Haya, asante.
Kwanza nimwangalie kwanza kwa vizuri au?
Ewe Mola, ewe Mola, ewe Mola, nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Baba, ewe Mola.
Fadi. Bwana Fadi. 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 Huyu leo vipi huyu?
Mkono wako Baba, nyosha mkono wako Baba. Ndugu zangu wawache vituko, Mungu Baba nyosha mkono wako, Nangojea hizo baraka zako, tupate japo na sisi katoto. Ndugu zangu hawachi vituko, Mungu Baba nyosha mkono wako, tunasubiri hizo baraka zako, tupate japo na sisi katoto, kazunguke nyumba yetu, faraja irudi kwetu, irudi kwetu Baba, amani tawale kwetu Baba, Baba we, ewe Mola, ewe Mola, ewe Mola, nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Baba, ewe Mola, ewe Mola, ewe Mola, nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Baba, ewe Mola, ewe Mola, ewe Mola, nyosha mkono wako Baba,
Abi,
Ndio ndugu yangu.
nyosha mkono wako Baba,
kuna jambo kidogo nataka nikuulize.
Ndio.
ewe Mola.
Hivi una mpango gani tuongeze duka la pili hapa kijiji cha pili hapa?
Hichi kijiji cha Mbwawa.
Mbwawa yeye.
Ule mpango ninao, ila mpango ule nilikuwa nangojea kuna mzigo wangu unaotoka huku Bagamoyo mjini ambaye nimeambiwa baada ya wiki 3 utakuwa umekuja. Utakapokuwa umekuja nione faida yake, naweza kuianzishaje katika kijiji cha Mbwawa.
Lakini mimi niliona kama ningekushauri
Ndio.
ili duka la hapa katikati hapa lile tulomkabidhi ule kijana pale asimamie lile,
Ndio.
kama tungelihamisha kwa sababu biashara yake ndogo sana pale, yani mchanganyiko umekuwa mdogo. Au wewe sijui hili unaliwazaje?
Wazo zuri la kulihamisha lile, lakini kwa nini tusianzishe kwanza pale, alafu tukaona namna ambavyo inaenda ndio tupate kutoa hili kurudisha pale, ama kuongezea biashara pale na hili kulifanya lile changamoto, sababu unaweza ukahamisha alafu ulipohamisha kuna ndondondo zinapatikana, unapopeleka kule ndio hakuna kabisa, kwenda kujifunga.
Unaenda kujifunga.
Sasa ni bora wazo lako zuri, ngoja hii hela itakayotoka huku, mzigo utakaokuja, tulianzishe kwanza huku. Tukiona kuna mwenendo mzuri wa kibiashara, basi tunahamisha tu, sababu tayari tunaona faida yake.
Okay, nimekuelewa.
Lakini pia nilikuwa na jambo lingine, nilikuwa naomba ushauri ndugu yako, unishauri. Najua wewe mshauri wangu siku nyingi, na jambo hili kiukweli linaninyima raha.
Hamna shida.
Kila siku mzazi wangu, dada yangu wananipigia kelele sana. Kama unafahamu, siku nyingi tangu nimeoa sijabahatika kupata mtoto,
Sawa.
lakini mke wangu nampenda sana, nampenda sana.
Nalijua hilo.
Ninapopata simu za dada, simu za mama, zinanyima raha na zinaniumiza roho. Sijui nifanyaje ndugu yangu, naomba unishauri katika hili.
Ulishawahi kufikiria kwenda hospitali kwenda kupima?
Kama unavyofahamu, mimi ni mtu wa kucheki afya mara kwa mara, na nimecheki afya na mke wangu, tumekwenda kwenye hospitali, tukaona labda hospitali ya kati ndogo, tukaenda kwenye hospitali kubwa kabisa, na tukaelekezwa tuwaone madaktari bingwa wa kitengo maalum cha uzazi, na tumefanikiwa kukutana nao. Tumepima vizuri vipimo, na mara kadhaa tumepima kwa hao madaktari, majibu yanayotoka yenye kufanana, hatuna tatizo kabisa la uzazi. Sasa sijui nifanye nini, simu zimekuwa nyingi, naumia ndugu yangu. Unanishauri nini ndugu yangu?
Habi,
Naam.
kama huko kote umeshakwenda, Unaonaje tukageuka upande wa pili ambaye ni kwa waganga wa kienyeji? Nako huku labda atatusaidia.
Kwa wataalamu wa kienyeji sawa, ila mimi nilikuwa naonelea twende kwa mashehe tupate dua, wenye elimu ya dua watuombee kwa Mwenyezi Mungu. Mawaidha nasikiliza mashehe wengi wanasema dua ni jambo la msingi. Na hisi nafikiri kama tutakwenda kwa mashehe huenda Mwenyezi Mungu akatujalia na akatusikiza kilio chetu.
Ni wazo zuri, ni wazo zuri. Basi tuombe tu Mungu atuamshe ili atufanyie wepesi.
Naam.
Kesho tuamke tukiwa salama, tumtafute shehe, kwa sababu mimi naamini kwamba kizazi anakipanga Mungu.
Ni kweli.
Kama mmeshafikia hatua hata ya hospitali kupima, kufika kwa wataalamu wa afya na nini na nini, vingine vyote vinakuja tu. Mungu mwenyewe ndo anaamua kuvileta.
Kweli kabisa.
Kwa sababu na mimi naona ni kweli unapaswa saizi kuwa na
Iki we iki, njoo mpokee baba anakuja. Iki iki,
Mama. Mama, vipi mama? Ibsam mke wangu. Ibsam, njoo na simu tumpigie dokta, mama anaumwa.
Na nini?
Mama anaumwa, tumpigie simu dokta.
mie si huu, wewe umekuwa jiongeze.
Ndugu zangu wawachi vituko, Mungu Baba nyosha mkono wako, tunangojea hizo baraka zako, tupate japo na sisi katoto. Ndugu zangu wawachi vituko, Mungu Baba.
Lakini mawazo yangu yamekuwa tofauti kabisa ninavyofikiria mimi. Sasa hivi sionekaniki kabisa mwenye thamani, sio kwa mama, sio kwa wifi. Wakati mwingine hata wewe naona upo pamoja na mimi. Sio kwamba sipendi, na mimi nahitaji sana nipate mtoto, lakini inanibidi. Nimeshafanya vya kufanya, nimeshaomba sana. Wakati mwingine nikikaa peke yangu pia nalilia Mungu, kuna kifungo chochote kiweze kunitoka ili niweze kupata mtoto, lakini naona bado bado kabisa. Sijui ni lini, mpaka moyo wangu umeshakata tamaa kabisa. Nimekata tamaa na sijui itavyokuwa, lakini mpaka sasa naishi kwenye mashaka, sina amani, najihisi kabisa sina thamani yoyote hapa. Hata wewe pia sidhani kama nina thamani tena kwako, sijui, kwa sababu nakuona kuna muda unakata tamaa hata leo, sijui, lakini naona kabisa umekata tamaa na sidhani kama unaweza kuungana na mimi tena. Sijui, naona kabisa umeshindwa, huwezi tena. Mimi nifanye nini? Na mimi natamani kupata mtoto, nataka pia, lakini nitafanyaje?
Sijali mke wangu, mipango ya Mwenyezi Mungu. Kila jambo Mwenyezi Mungu anapanga. Mke wangu, Ibtisam, usilie. Nipo kwa ajili yako, sitosikia maneno ya watu, marafiki, ndugu au jamaa. Nimekupenda mwenyewe Subira. Pole mpenzi. Pole mke wangu. Na Mungu atufanikishe juu ya jambo letu hili. Tuwe na subira.
Nashukuru, asante hata kwa kunifariji.
Kabisa kabisa mke wangu.
Asante kama umeonyesha moyo wa kunifariji.
Usijali, kwa kuwa nakupenda sana. Sitasikia la mtu mwingine yeyote ila ni wewe mke wangu.
Ewe Mola, ewe Mola, ewe Mola, nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Baba.
Nakupenda sana mke wangu.
Ewe Mola, ewe Mola, ewe Mola, nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Baba. Ndugu zangu wawachi vituko, Mungu Baba nyosha mkono wako, tunangojea hizo baraka zako, tupate japo na sisi katoto. Ndugu zangu wawachi vituko, Mungu Baba nyosha mkono wako, tunasubiri hizo baraka zako, tupate japo na sisi katoto, kazunguke nyumba yetu, faraja irudi kwetu, irudi kwetu Baba, amani tawale kwetu Baba, Baba we. Ewe Mola, ewe Mola, ewe Mola, nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Baba. Ewe Mola, ewe Mola, ewe Mola, nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Baba. Ewe Mola, ewe Mola, ewe Mola, nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Baba. Ewe Mola, ewe Mola, ewe Mola, nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Baba. Ewe Mola, ewe Mola, ewe Mola, nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Baba. Ewe Mola, ewe Mola, ewe Mola, nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Baba.
Mume wangu, vipi? Mbona umekuja kusimama hapa? Nimekuona tu muda umepita, lakini umekuja kusimama hapa.
Niahidi kwamba utanioa. Mimi niko tayari kukuzalia mtoto. Fadi. Fadi. Jalisha.
Takuoa tu yule. Hata chongo.
Mimi nilikwambia.
Kile mmevuka salama.
Tunamshukuru Mungu.
Asante.
Haya, asanteni.
Asante. Karibuni tena. Mpenzi wangu.
Poa.
Naona ndo umekuja.
Kumbe ulitegemea nifanyeje?
Haina shida.
Kwa ndio hizi kitoweo kiko wapi?
Baadaye kidogo, ha?
Kitoweo kiko wapi? Mbona leo samaki hauna?
Leo bahari imechafuka leo hatukuweza kupata mboga.
Kwa hela ndio hii. Wewe usinitanie nakwambia.
Ndio hiyo mpenzi wangu. Sasa mke wangu kwani wewe uniamini?
We geuka.
Sasa mimi mke wangu kwani uniamini tatizo nini lakini jamani?
Yaani kuamini kisa nini? Hebu
Ha? Mbona mimi nakuwa angalia na huko kufanya.
geuka.
Eh?
Kwa hiyo ndio hela ulioipata leo.
Ndio nimepata hiyo mpenzi wangu.
Kwa hiyo samaki utaniletea saa ngapi?
Baadaye tukirudi tena.
Sasa kwa taarifa yako. Yaani leo kama hujaleta samaki, hizi kwato lako zako leo usizilete kwangu pale.
Kwani nafikia huko mpenzi wangu, tatizo nini kwani?
Ndio nishakwambia kwenda huko.
Mbona kila siku watu waji hivyo, leo inakuwa hivyo lakini.
Bwana mdogo, unajua safari hii tukiwavusha watu tena.
Dada, nafikiri umevuka salama.
Nashukuru sana mimi.
Je, mzigo wetu.
Ah, hii yangu mie, hiyo sio yake.
Sasa mzee.
Kwani umesahau tulivyoambizana?
Basi haina shida mzee wangu. Haina shida.
Usikiuke bwana, wakati watu tumeshaelezana. Wewe chako umeshachukua.
Sawa mzee, nimekuelewa, haina shida. Haina shida. Dada samahani.
Kwani kuna tatizo gani?
Haina shida dada, unaweza ukaenda.
Ah, maana mnanitia aibu, nakupeni hela alafu mnagombea,
Ah, hapana.
Ah, wewe hayo
Hapana dada.
alafu mwingine he.
sio yako. Wewe yako, wewe nenda, wewe hayo sio yako.
Haina shida dadangu. Dada karibu eh.
Sijajua maana naona mnagombea, mimi mnanitia wasiwasi, maana siku nyingine nitakuwa sivuki boti lenu.
Bwana bwana, mimi tushamalizana, mimi naondoka.
Ah.
Eh.
Haina shida.
Haya, kwa heri.
Kwa hiyo sasa
Sasa nini tena? Hakuna cha sasa tena bwana.
basi tutatafuta baadaye.
Haya haya.
Eh?
Haya.
Tutatafuta baadaye kidogo, mimi nafika nyumbani mara moja.
Hamna shida.
Nira? Nira? Mpenzi wangu vipi? Mbona hivyo? Poa, twende. Spania.
Ila sijisikii vizuri.
Acha bana kunitania mpenzi.
Sishakwambia sijisikii vizuri.
Mbona unapenda sana kunitania mpenzi wangu?
Nilishakwambia sijisikii vizuri. Kama vipi chukua kifuko chako ende zako. Sawa.
Hodi. Fahadi. We Fahadi we. Huyu mwenyewe hawaoni.
Mama, mbona mwendo kasi?
Nakwambia hivi, mwambie rafiki yako. Mimi nataka mjukuu.
Lakini mama, mama Fadi,
Mama nini?
Na saizi mpenzi wangu.
Mpenzi wako nani? Mpenzi wako nani?
Ushaanza mambo yako.
Sasa subiri nikwambie. Labda ulikuwa hujui. Mimi kuanzia sasa hivi na mchumba wangu tena ana hela kama zote.
Sikiliza, unajua leo nimekuletea samaki wengi sana mpenzi wangu.
Nishakwambia sitaki shombo shombo zako. Peleka huko.
Acha kunitania bwana, hebu shika hapo. Mimi nimekuletea samaki leo wazuri tunao kubwa.
Sina shida hizo shombo shombo zako. Hivi kwa nini Kano uelewi? Yaani kuanzia sasa hivi sikutaki, mwanzo nina mchumba wangu. Nimepata mchumba mwingine.
Una mchumba?
Kumbe nini?
Hebu acha masiara yako, shika bwana.
Kano. Nikwambie mara ngapi ili unielewe? Nishakwambia sikutaki.
Hapo mbona kila siku vigembe vigembe tu sikuelewi.
Sitaki. Kwani wewe baki kabisa na wewe.
Kwani tatizo?
Twende.
Aha. Shafikia huko ulipofikia. Kwanza ni nani huyo ambaye anaweza akanidhibiti mimi? Yaani pesa zangu na samaki wangu wote niliokupa. Bado tena unaanza kuniletea vitu kama hivi. Nakupenda mpenzi wangu. Tena naendelea kukupenda. Lakini sawa.
Moja.
Huyu mzigo naona asubuhi ndio imeisha. Kwa mwenyewe nilikuwa nafikiria wewe ndio maana nimekwambia hivyo sababu hivi.
Aha. Ndio.
Ndio tunafanyaje?
Aha. Okay, sasa na hizi
Za watoto hizi. Watoto zimeisha. Na hapo naona vitenge vinapungua huko. Inabidi jumuisha hesabu zote kwa pamoja. Ili mzigo kama kesho
pisi 14, pisi 15.
Bwana Fahmi.
Karibu bwana.
Asante.
Ndio.
Bwana, mambo vipi?
Bwana, mshukuru Mungu tangu siku ile.
Njema.
Bwana, karibu sana mjomba. Mbona uko nje?
Mimi na haraka kidogo, ila nakuomba mara moja tupate kuongea kidogo hapa.
Aha. Aha. Sasa ngoja hii 12 dakika 2. Sasa sikiliza. Wacha niongee na ndugu yangu mara moja. Tutakuja kufunga mahesabu vizuri. Hii bakisha namba hii. Ngoja niongee naye kidogo. Sasa sasa hivi. Mwambie kidogo hivi kidogo.
Tukae kwanza tuzungumze kidogo.
Ndio bwana. Naam.
Fahamu,
Ndugu yangu ndio.
mimi nilipotoka nimekutana na mama, lakini bi mkubwa amepanic sana,
Ndio. Ndio.
yaani mpaka tumeshindwa kuelewana. Salamu ya kwanza ni Fahamu kwa mama, umwambie rafiki yako mimi nahitaji kuona mjukuu. Sasa lile jambo kidogo limeniumiza, nikaona wewe ni rafiki yangu nije nikwambie, kwa kuwa ulishaniambia hapo nyuma kwamba hospitali mmeshaenda, mmeshafanya kila kitu na tulishauriana kwamba tuwaite mashehe, mashehe wamefanya dua, lakini bado hali inaonekana sio nzuri. Sijui unafikiriaje na lile ambalo niliyokuambia siku za nyuma.
Ndugu yangu, kama nilikuwa nafikiri wazo hilo ambalo ulikuwa umenishauri, kama vile ambavyo nafahamu nimeshakwenda hospitali zote kubwa na kuonana na madaktari bingwa, lakini nimefanya dua kwa mashehe, japo mashehe wametuambia tuvute subira, na kweli tunavuta subira, lakini wazo nikasema twende na kwa mtaalamu pia tukaombe dua kule. Wakatufanyia kutufanyia, alafu tukivuta subira, ile subira ya mashehe na subira ya mtaalamu tutaivuta kwa pamoja, naona inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu subira yetu itatoa matunda. Tukiwa na subira mbili kwa pamoja inapendeza zaidi.
Mimi nafikiri nimefurahi Wote tunahangaikia kitu kimoja, ili mradi tu twende sawa na mama,
Tufanikishe jambo.
fanikishe jambo letu. Kwa hiyo tusipoteze muda.
Ndio.
Leo fanya shughuli zako za hapa ofisini, ukishamaliza basi tutafutane.
Hamna tabu. Tuone pilika za leo nimalize hapa ofisini, hapo dukani kwangu.
Lelo toigoda, mienu toigoda, ayo gatola kwa ntwanzi wa yake toigoda. Lelo toigoda, yenu toigoda, ayo gatola kwa ntwanzi wa yake toigoda. Lelo toigoda, emwemwe toigoda, ayo gatola kwa ntwanzi wa yake toigoda. Lelo toigoda, yelele toigoda, ayo gatola kwa ntwanzi wa yake toigoda. Lelo toigoda, amwemwe toigoda, ayo gatola kwa ntwanzi wa yake toigoda. Lelo toigoda, amami toigoda, ayo gatola kwa ntwanzi wa yake toigoda. Lelo toigoda, amwe toigoda, ayo gatola kwa ntwanzi wa yake toigoda. Lelo toigoda, mama toigoda, ayo gatola kwa ntwanzi wa yake toigoda. Lelo toigoda, miye toigoda, ayo gatola kwa ntwanzi wa yake toigoda. Mama toigoda, lelo toigoda, ayo gatola kwa ntwanzi wa yake toigoda. Lelo toigoda, mama toigoda, ayo gatola kwa ntwanzi wa yake toigoda.
Karibuni.
Asante.
Asante mganga.
Asante mganga. Tushakaribia.
Karibuni sana.
Asante.
Binti. Naona muna matatizo.
Ndiyo mkuu. Tawile.
Naona muna matatizo makubwa sana.
Sema Tawile.
Tawile, Tawile.
Nene suguludume adimbwaga uyoga suguludume aga uyoga suguludume adimbwaga uyoga suguludume uyoga suguludume adimbwaga uyoga suguludume uyoga.
Binti, unaitwa Fahadi
Tawile, Tawile.
na huyu ndo mkeo.
Tawile.
Sema mkuu, sema.
Shida yenu ni kubwa sana, lakini binti, kwa nini unasababisha matatizo? Tatizo lenu la kukosa mtoto, huyu ndo sababu.
Ndio.
Huyu ndo sababu.
Mimi sijafanya chochote mganga.
Hujafanya chochote. Sawa.
Tanunilonge na mizimu, tanunilonge lelo, tanunilonge na mizimu, iye iye iye, tanunilonge na mizimu, oh, tanunilonge na mizimu, tanunilonge lelo, tanunilonge na mizimu, iye iye iye, tanunilonge na mizimu, iye iye, tanunilonge na mizimu, iye iye iye. Tanunilonge na mizimu iye iye iye, tanunilonge na mizimu iye iye, tanunilonge na mizimu iye iye iye, tanunilonge na mizimu ne tanunilonge aye, tanunilonge na mizimu iye iye iye.
Kuna kitu nataka unihakikishie, kama kweli hatuwezi kuachana mimi na wewe. Sinaangalie sasa nitaona.
Yaani nifumbe macho.
Ila Ndio huku.
Au
Unaona ikamba hii? Ikamba nataka nifanye kitu. Unaona ikamba?
naiona
Huyu mimi, huyu wewe. Ni hiki kitu. Endapo kama itatokea, na mimi naomba isitokee, ila kama itatokea tumeachana, tumetengana kwa namna yoyote ile, basi mimi na wewe hakuna mtu atakayepata mtoto.
ngoja kwanza. Ina maana kwa kufanya hilo jambo hatuaminiani mimi na wewe?
Mimi nakupenda sana, ndio maana nafanya hivi. Yaani ikitokea
Ndio.
tumeachana, tumetengana kwa namna yoyote ile, basi mimi sitapata mtoto na wewe hautopata mtoto.
Kwa hiyo hii sasa ni kwa nadhiri.
Hii ni huyu hapa wewe, huyu hapa mimi.
Hapo sasa nimekuelewa. Huyu mimi, huyu wewe.
Huyu hapa wewe. Mimi wewe. Sasa nataka hebu nihakikishie. Shika. Na mimi hapa. Tunavuta hii kamba, tunaikaza vizuri.
Sawa.
Tukiachana mimi na wewe, mimi sitapata mtoto na wewe hautapata mtoto.
Tena naomba Mungu sasa hicho kitu, kwa sababu hapa tulipo tumezungukwa na miti na huu ni mti mkubwa sana, hata kwenye mambo ya mila tunapohapa hapa atusikie Mungu, umeelewa, na mizimu yote ilikuwepo hapa.
Na mizimu iliyokuwepo hapa.
Yaani iwe kweli kweli, ukiolewa usipate mtoto mpaka unakufa,
Sawa. Na wewe ukioa usipate mtoto mpaka unakufa.
halina shida hiyo. Moja, mbili,
Tatu. Imekaza.
tatu.
Hapa huwezi kupata mtoto ukiniacha, huwezi kupata maisha yetu yote mimi na wewe kufa na kuzikana.
Mimi na wewe kufa na kuzikana kweli. Sasa hiyo tunaiweka
Nataka uitupe pale kwenye kile kichaka.
hapa.
Kile kichaka
Sasa hapa itabidi tuitupe pale juu,
kule.
ili mradi asione mtu yoyote. Wewe usiipate na mimi nisiipate.
Wote tusipate.
Naitupa moja,
Tupa. Mbili.
tatu.
Tupa.
Unaiona sasa? Usio
Imeingia.
Na mizimu ye. Hayo ndo yanatokea. Huyu ndo msababishaji wa matatizo yote. Kwa sababu ya utoto wao waliweka nadhiri yakajitokeza yote haya.
Mganga, naomba unisaidie. Naomba unisaidie mganga.
Umeona Fabi nilokuambia?
Tusaidie mkuu.
Sawa.
Naomba msaada wako.
Maana hii nadhiri ni kubwa, tena nadhiri kubwa sana. Waliweka nadhiri na mizimu.
Lakini pale hakukuwa na mtu yoyote, hakukuwa na mtu yoyote.
Sawa, hakukuwa na mtu yote, lakini nadhiri mlioiweka ni nadhiri ya kimizimu. Kwa hiyo mizimu iliipokea hiyo nadhiri kama mlivyoomba.
Mganga, naomba utusaidie, naomba unisaidie.
Unahitaji msaada?
Ndio.
Tusaidie mganga, tusaidie.
Sawa.
Nampenda sana mke wangu apate mtoto. Nakusaidiaje mganga hilo?
Mbandule na magome mbandule, magome dawa mbandule, amagome mbandule, magome dawa mbandule, na magome mbandule, magome dawa mbandule, na magome mbandule, magome dawa mbandule, na magome mbandule, magome dawa.
Saidie mganga, saidie.
Shashikwa mkuu.
Mnataka msaada? Aya, sawa, nitajaribu kuwasaidia, lakini kazi ni nzito sana. Hii kazi ni ngumu sana. Aya.
Wapi tena?
Mama.
Mbona mnafunga mlango? Wapi?
Mama, tunampeleka hospitali mke wangu ameonyesha dalili za kuwa kama ana ujauzito,
Ujauzito?
kwa tunakwenda kuhakiki hospitali.
Jamani, kama amepata ujauzito basi mimi nashukuru, alhamdulillah. Ni kweli kweli kabisa.
Anaenda kuhakikisha hospitali,
Jamani, napata mjukuu.
ndio tunaenda kufanya vipimo ili tupate uhakika
Yes. Nakwenda kufanya vipimo ili mpate uhakika. Haya basi twendeni wote.
hospitali. Haya mama.
Nimefurahi sana.
Haya.
Jamani, twende kwa.
Haya.
Nimefurahi sana. Vizuri sana jamani, mko wangu. Twendeni wote kwa hospitali. Nimefurahi sana yani.
Uganga jodiko bajangu, ngwelele jiko bajangu, uganga jodiko bajangu, ngwelele jiko bajangu, da uganga jodiko bajangu, ngwelele jiko bajangu, da uganga jodiko bajangu, jamani jiko bajangu, da uganga jodiko bajangu, ganga jodiko bajangu, da uganga jodiko bajangu, ngwelele jiko bajangu, da uganga jodiko bajangu, angwe jiko bajangu, nyendo jiko bajangu, lele jiko bajangu, da uganga jodiko bajangu, jamani jiko bajangu, ngwelele jiko bajangu, angwe jiko bajangu, da uganga jodiko bajangu, ngwelele jiko bajangu, da uganga jodiko bajangu, lelo jiko bajangu, yangu, yanana jiko bajangu, jamani jiko bajangu, yala jiko bajangu, da uganga jodiko bajangu, jamani jiko bajangu, da uganga jodiko bajangu, ngwelele jiko bajangu, jamani jiko bajangu, da uganga jodiko bajangu, jamani jiko bajangu, ngwelele jiko bajangu, jamani jiko bajangu, da uganga jodiko bajangu, jamani jiko bajangu, yalelo jiko bajangu.
Fadi,
Naam mganga.
karibu sana.
Asante mkuu, asante.
Naona una furaha sana leo.
Kubwa.
Leti habari.
Maana nashukuru mganga. Nashukuru mke wangu ana ujauzito. Mkubwa ana ujauzito mke wangu.
Sawa sawa.
Mganga.
Aye buri imara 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 lelo imara yo bore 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 imara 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 lelo imara.
Fadi, hongera sana.
Nikupe zawadi gani mganga? Maana mke wangu amejifunga, ana mimba.
Fadi, usiwe na haraka.
Naam. Ndio.
Ngoja kwanza ajifungue.
Maana hata huyo mtoto anahitajika afike kwenye kilinge hiki, alafu kila kitu kitaenda sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa. Maana tumekubaliana na mke wangu tuje tujue tuandalie zawadi gani kwa hiki kikubwa ambacho kimefanyika kwa mke wangu, maana amani imerejea upya kwangu na kwa familia yangu.
Sawa sawa. Bali
Naam.
usiwe na haraka,
Ndio.
ngoja kwanza ajifungue. Maana hata huyo mtoto anahitajika afike kwenye kilinge hiki, alafu kila kitu kitaenda sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Maana mke wangu tumekuwa tumekubaliana tukuulize tu tufanye maandalizi ya zawadi. Zawadi gani tumpelekee mganga wetu?
Basi usiwe na haraka sana, usiwe na haraka.
Sawa.
Unaweza kuenda au kuna lingine?
Hapana, sina lingine, labda kama unalo niambie. Haya.
Unaweza kuenda pale.
Asante.
Yeah.
Haya.
Yeah, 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 yeah. Aye, yeah, yeah, tanulilonge na mizimu niye tanulilonge. Aya tanulilonge na mizimu ye, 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 tanulilonge na mizimu ye tanulilonge. Aya tanulilonge na mizimu ye, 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 tanulilonge na mizimu tanulilonge. Yelo tanulilonge na mizimu ye, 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 tanulilonge na mizimu ye tanulilonge. Aya tanulilonge na mizimu.
Mama,
Naam mwanangu.
yaani nina furaha.
Kubwa. Nimefurahi mpaka basi mwanangu. Nimefurahi mpaka basi. Yaani nakupenda. Nakupendaje mwanangu? Hey, Mungu mkubwa sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nakupendaje mwanangu? Nitapata mjukuu. Na katakuwa ka kiume. Mtoto wa kiume huyo kabisa.
Mama, nasikia kinanibana huku kinanipiga piga mateke yani.
Lala basi mwanangu. Lala utulie. Lala mwanangu. Wow. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Lala mwanangu.
Jamani, kicheko mpaka mwisho. Nini?
Mama nini bwana, mimi sijakuletea wewe. Sijakuletea wewe, nimeletea wifi yangu.
Hata moja.
Chukua wifi yangu.
Mbona yote yameiva? Mimi sitaki ndio yaloiva, sitaki nazi yaloiva mimi.
Chukua mwanangu.
Hapo nimefurahi sana.
Hapo umefurahi na mimi nimefurahi.
Nitalitafuna hili.
Haki ya Mungu.
Mama, sio kwa shangwe hizo.
Wacha, we, nimefurahi. Nimefurahi mpaka basi nakwambia.
Wacha wewe.
Nitaitwa bibi. Na utaitwa shangazi. Msiende mbali basi.
Aende mbaya, anarudi huyu.
Aya, asante.
Anarudi.
Aya. Aya.
Bwana nilichokifanya hapa. Haya, hizi bei yake unazikumbuka? Sawa. Na hii hapa hii large. Hii large kesho nitakuletea XXL. Nitakuletea zile XXL. Zinapendwa sana wateja hizi. Design hizi. Wateja wanazipenda sana. Lakini pia kuna weka pale.
Kaka huyu amepelekwa hospitali, amekutwa na uchungu.
Subiri kwanza, subiri kidogo. Maagizo mengine nitakuja kupa maagizo nikirudi.
Twende kaka, kaka wai.
Sawa, okay.
Basi mama.
Mwanangu,
Mama, kaa chini basi.
mama mwanangu, mwanangu, siwezi kukaa chini wajiambie mwanangu, mama jamani.
Mama, basi kaa hata hapa.
Kumbe la mama mwanangu, mama mwanangu, mama mwanangu, mwanangu, mama mwanangu,
Basi hivi, mama. Vipi mama?
Fabi, wewe hebu mshike mama kwanza.
Vipi? Vipi?
Fabi.
Niambie vipi basi?
Fabi, wewe ni mwanamume mwenzangu, lazima nikueleze ukweli.
Vipi?
Njoo kwanza, tulia basi.
Mgonjwa vipi?
Fabi. Pia mimi lazima nikwambie ukweli, wewe ni mwanamume mwenzangu.
Ndio.
Shemeji na mtoto amefariki.
Aya. Mwanangu pole, mwanangu pole.
Fabi.
Pole mwanangu, mke una mwanangu.
Fabi.
Na mtoto una mwanangu.
Fabi.
Mama mwanangu pole, mwanangu pole.
Mwanangu. Fabi, kaa chini.
Hebu kaa chini kwanza, kaa chini.
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Kama namuona vile mwanangu anavyonita baba, yeah. Na kama namuona mke wangu we, yeah. Akinisihi nisimuache, ni makosa tumeumbiwa wanadamu, makosa tumeumbiwa wanadamu. Nadhiri na majibu usijaribu ye, nadhiri na majibu